Karibu mwanamichezo, tukujuze update zote za kimichezo, maana hapa tunazungumza michezo. Haji Sunday Manara mara baada ya Barbara Gonzalez aliyewahi kuwa CEO wa klabu ya Simba kutwiti na kusema kuwa usilipize ubaya kwa ubaya, lakini usiwe mnyonge kudai haki zako. Haji Manara amekuja anasema Part 1, I know her kwa kiasi changu, very smart na intelligent na bingwa robbing, mashallah. Shida yake kubwa ni rahisi kujazwa majungu na akishajazwa huna la kumwambia. Nakumbuka siku alipoteuliwa kuwa CEO, the same day nikamwambia Mohamed, siwezi kufanya kazi na huyu binti cause ni msumbufu au ni mtu wa kujazwa sana maneno ya uongo uongo na wahafidhina wa pale. Kikao chake cha kwanza kuweka sawa tatizo hili kilichukua almost 4 hours nyumbani kwa Bepari Mudi tukiwa watatu tu. Baadaye tukakubaliana tusonge mbele, kwani yana muda basi miezi 6 mingi, nyote mnajua nini kilitokea, ikabaki historia. Good luck, nikapata good job ile ile tena kwa klabu ya maisha yangu, plus marupurupu makubwa mara 10,000 ya nilipokuwa, ongezea na heshima kubwa ya wananchi kwangu. Kazi yangu mpya ikanipa thamani niliyostahili na nikawa miongoni mwa most paid man kit katika football ya Tanzania. Alhamdulillah. Sijui nini anapitia binti huyu chotara wa Kisomali na Kisouth America hivi sasa, ila naelewa nini walimzushia pale. Kama binadamu namuonea huruma cause wenzie wamemgeuka na tumaini lake kapoteza ushawishi pale. Mpini umeshikwa toka mbali na yeye ni ulevi tu wa madaraka ya muda mfupi. Ulevi ule ule aliotumia yeye ndio wenzake wanaotumia, tofauti yeye aliufanya kwa kushawishiwa, wenzie ipo katika blood yao. Ulevi wao ni passion, ulevi wa vyeo, kuona wao ni watukufu zaidi kuliko wenzi wao. But all in all, mimi nampenda cause ni bingwa katika kupenyeza mambo yaende na serious, nampenda, nampa pole pia. Hapo sijaongelea urembo wake mzuri wa shani huyu binti, basi tu alikubali kuingizwa chaka. NB somo kwetu, what is going around comes around. Ni Haji Sunday Manara akiandika kuhusu Barbara Gonzalez aliyewahi kuwa CEO wa klabu ya Simba mara baada ya siku mbili tatu hizi na yeye kuwa mkali kupitia mtandao wake wa Twitter akitwiti Twitter mbalimbali ambayo imezua tena gumzo kubwa ni aliyoitumia akiandika, usilipize ubaya kwa ubaya, lakini usiwe mnyonge kudai haki zako. Twitter hii imesambaa sana kiasi kwamba imetumiwa mpaka na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kwa kutumia kwa kuweka kwenye Insta story yake akisema usilipize ubaya kwa ubaya, lakini pia usiwe mnyonge kudai haki zako. Je, nini maoni yako kuhusu mtazamo huu wa Haji Sunday Manara kwa mwanadada huyu Barbara Gonzalez, CEO aliyewahi kupita kwenye kikosi cha Simba kabla ya kuachishwa kazi na klabu ya Simba? Asante na bye bye.